Inge happen, bro.
Na wewe. Wewe kijana.
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
Uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaonekana wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Ghasia.
Acha ni
Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi? Kaa chini.
Simu simu, wewe kila kitu simu simu.
Kaa chini, nimesema ukae chini, nataka kuona nini kwa hiyo simu yako.
Si uliona vizuri unichape?
Mama Brenda, sisemi tena. Kaa chini.
Si umeona vizuri unichape?
Kaa chini.
Si umeona vizuri unichape?
Umechapwa na nani? Umechapwa na nani?
Si umeona vizuri?
Kaa
Asubuhi asubuhi mwanaume nimekupata ukiwa mgonjwa. Uko hapa wewe uko na nia ya kuniua.
Kama hutaki mambo iende zaidi ya hapa, kaa chini na unipatie simu yako. Mimi hakuna kitu naongea na wewe bila hiyo simu yako.
Nakupea simu yangu kufanyia kazi gani?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kuja na hiyo simu yako. Nataka unisaidie niweze kujua nini inaendelea kwa hii simu yake. Siwezi kubali maneno kama hii happen tena. Unajua ile stress imenigonga asubuhi wewe Mama Brenda. Mama, ni wewe naita Mama Brenda, acha kujificha kwa kitchen. Harakisha, nataka kuja na simu yako. Tafadhali. Ah, watu wanafaa kwenda kufika Nairobi.
Si atoke afike Nairobi. Toka fika Nairobi.
Kuja na simu yako. Nifungulie simu yako.
We.
Hapana, leo kuna kitu tunaongea kama simu yako, hatupitii simu yako.
Simu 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 simu.
Simu ndio nataka kujua nini imekuwa iki. Nani amekupea hii?
Wewe alikuita hapa kwa nini?
Hizi akili zote umetoa wapi?
Natumianga akili ni vile unibeba kaa sina akili
Hizi akili zote umetoa wapi? Tunataka hadi kufanya DNA. Na ruhusa ya nani?
yako.
Nataka hiyo simu yako leo. Leo lazima simu yako tupitie. Leo lazima. Kama si hivyo huku na kutoa kabisa. Na utakaa chini haraka. Iko wapi simu yako? Na utaharakisha Mama Brenda. Mimi sina wakati wa kupoteza.
Nini?
Hata chai sijakunywa.
Chai umekosa kukunywa, si chai iko jikoni.
Utakunywa na nywele zinaanguka, utakunywa chai wapi?
Kila kitu ulikunywa pombe. Wewe umezoea kumkuzura mpaka na wachawi. Ukiguzwa tu nimerogwa, nimerogwa, nimerogwa.
Mama Brenda.
Enda, au ulikuwa unafikiria ni Nyambura amekunyoa?
Nimekuja na simu yako. Kuja na simu yako. Kuja na simu yako tafadhali.
Ulikuwa unaita huyu kuja hapa niliopokea hivi. Si umenigonga?
Nimekwambia kuja na simu.
Si umenigonga?
Umegongwa wapi?
Si umenigonga mimi?
Kuja na simu yako.
Si mimi umekuwa utakuwa unanionga kila wakati.
Kuja na simu yako Mama Brenda. Naweza kuambia tena.
msipigane please.
Mama Brenda. Kuja na simu yako.
Msipigane. Baba
Mimi sitaki hizi aibu tena.
sasa hii ni mambo gani seriously? We?
Mama Brenda. Mama Brenda. Nataka kuja na simu yake. Leo lazima nijue nini inaendelea kwa maisha, kwa hii boma. Mama Brenda. Unajua mimi sitaki kumfikia huko. Mama Brenda. Mama Brenda.
Wacha kumpiga. Acha kumpiga. Usimpige tu.
Haraka. Kuja na huko haraka.
Usipigane tu please.
Anakuja haraka basi.
Sasa unafungia bedroom juu ya nini seriously?
Mama Brenda. Fungua hapa. Unajua mimi hii kazi sitafanya tena. Mama Brenda. Sifungue mlango Mama Brenda wewe. Mama Brenda sasa anataka kunionyesha nini? Nimesema ufungue hii mlango. Kuja na hiyo simu yako. Nimekuwa nikijaribu hii maneno tumalize, lakini penye imefika lazima simu yake nijue nini ameficha hapo. Kila wakati nikitaja simu yake analipuka huku. Mama Brenda, nikukujie? Sijaribu kuongea na yeye.
Mama Brenda, si tusolve hii kesi once and for all. Ni nini unaficha kwa simu yako kama hakuna kitu yenye iko?
Mama Brenda.
Mama Brenda. Kuja na hiyo simu yako.
Unitandike tena. Unitandike tena.
Kuja na hiyo simu yako.
Unitandike tena.
Mimi sikuitishi hiyo simu tena.
Vitu zangu nishapanga. Vitu zangu nishapanga.
Sitaki kujua umepanga ama hujapanga.
Vitu zangu nishapanga.
Nataka hiyo simu yako.
Hata kwa tunaweza rudi.
Nataka kuona nini kwa hiyo simu yako.
Simu, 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 simu. Wewe kila kitu simu, simu.
Kaa chini, nimesema ukae chini, nataka kuona nini kwa hiyo simu yako.
Si uliona vizuri unichape?
Mama Brenda, sisemi tena. Kaa chini.
Si umeona vizuri unichape?
Kaa chini.
Si umeona vizuri unichape?
Umechapwa na nani? Umechapwa na nani?
Si umeona vizuri?
Kaa kama Kama hutaki Kama hutaki mambo iende zaidi ya hapa, kaa chini na unipatie simu yako.
Asubuhi asubuhi mwanaume nimekupata ukiwa mgonjwa. Uko hapa wewe uko na nia kuniua.
Mimi hakuna kitu naongea na wewe bila hiyo simu yako.
Nakupea simu yangu kufanyia kazi gani?
Nataka kujua nini inaendelea kwa hiyo simu yako.
Ni wewe unaangalia simu uniangalia simu.
Mpatie, mpatie. Na ukae hapo chini. Si ukae chini. Au unataka kukimbia? Hebu mpatie, hebu mwekee pattern ama ni password ama nini. Shika uweke haraka. Hii simu yako nataka kujua nini umeficha. Kila siku nikiitisha, oh sijui nini, oh si... Leo nataka kuona nini umekuwa ukificha hapa kwa hii simu yako.
Na uharakisha ni chaji inaisha.
Chaja iko.
Haichaji na hizi za huku nimeiacha huko juu.
Nataka ukae hapa karibu. Ili usiseme sijui tuliweka. Kaa hapo chini. Mama Brenda, hutaki kukaa chini ama unataka kukaa hapa? Mama Brenda, ukae chini sasa. Nataka uniambie nini unaona kwa hiyo simu yake. Niingie kwa messages, kwa picha, kila pahali, kwa email, kila pahali.
Yako iliingiwa kwa email kwa kila kitu, kwa kila mahali.
Nakwambia ukae. Mama Brenda, utakaa chini. Unajua hii simu yangu ni simu yako. Nasema ukae chini. Utakaa hapo chini, kaa hapo chini pale nakuona vizuri.
Okay, nipatie namba zako tatu za mwisho. Umemsave aje?
Baba Brenda.
Yangu imeisha na 585. Unasemanga hii simu itafunguliwa, leo tumefungua. Nataka kujua nini umeficha hapa.
Wewe ni msherati na unafikiria kila mtu ni msherati.
Nimekuambia nataka kujua hao mmekuwa mkichat na wao na waendea leo.
Wewe ni msherati na unafikiria kila mtu ni msherati kama wewe.
Nyinyi na wao na waendea leo.
Na wao akina nani?
Nyinyi na wao.
Kama nimeendea kina Nyamburadi unaweza nitishia hapa eti nimeendea na wao. Wao akina nani?
Eh? Nadhania mimi sijui.
Unajua nini?
Samaritan, nini unaona hapo? Nataka tupitie message after message. Utakuwa utaniambia hata za M-Pesa upitie. Kila kitu.
Message zangu za M-Pesa, za M-Pesa.
Wewe ni kama unachezea rada za juu sana. Pia wewe nimekuona.
Sasa hiyo shida yote unaleta tu eti nimekunywa, si wewe ndio unyolewa nywele kichwa mzima.
Nywele yangu Nywele yangu napeleka wapi?
na hata ikai vizuri.
Utaniambia kwenye nywele yangu napeleka wewe.
Umezoea wachawi wenye unazalisha hapa, right, left and center.
Sasa tumekuwa wachawi sasa, umekuwa ukiishi na mchawi sasa. Si ndio? Nataka kujua nini umekuwa ukificha kwa hii simu yako. Hata sijai kuwa na haja nayo.
Na uombe sana ikose kitu. Ikose kitu.
Itakosa kitu aje?
Wacha hivi unasema
Itakosa kitu aje? Itakosa kitu aje?
Mimi hata nilikuwa nafikiria napeleka Brenda kwa auntie yake at least nipate amani kwa hii nyumba. Ah, mwanaume kisirani.
Unaweza kuwa na amani aje na umeficha vitu kwa simu yako?
Dakika umepona na ulikuwa unaitana hapa wewe ni
Kazi yako ni kuingia kwa simu za watu, kuhack simu za watu. Si ungeomba kazi upewe kazi huko tujue nani wanaficha masiri za siri huku. Si ungefungua agency basi. Muangalie.
Ni wewe na wewe sisi simu inazima moto.
Murata ni nani?
Ni sako.
Murata ni sako.
Si Murata yenye mimi najua ilikuwa sako.
Imeandikwa nini hapo? Na kwa mimi nikipata kitu hapa leo, ha. Huko utalala.
Usinitishie.
Huko ulali, na wewe huko utalala. Nikipata kitu walai huko ulali.
Ni Nyambura atalala hapa.
Ah. Huko ulali.
Ni Nyambura atalala hapa.
Nikipata kitu hapa nakwambia huko utalala. Utajua leo mimi ni nani. Nataka pia za M-Pesa uingie, nataka kujua ama anatumiwango pesa hapo.
M-Pesa, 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 wewe unatumanga pesa gani?
Nataka kujua nini inaendelea kwa maisha yako. Unajua mimi hata sijashughulika na nini na hii simu yako. Nishawahi kuitisha simu yako? Nishawaitisha. Nishawahi.
Ni sababu naaminika na unaniamini.
Leo nataka kujua nini inaendelea, ndivyo nakwambia. Nataka kujua nini inaendelea. Mimi sio fala. Unataka kamzae, mimi sio kamzae kafala. Nataka kujua nini inaendelea.
Umesema Murata ni sako?
Si umeniuliza Murata ni nini Samaritan, na nimekwambia Murata inaikuanga sako.
Kwani kuna kitu inaonekana hapo?
Murata huyu ni msichana anaitwa Murata, umemwambia I always get sex once or twice a month akitoka Garissa. Oh. Unajua tunaangalia majina kama sex. So,
Sasa pia mambo zangu mnaongea na marafiki zako.
Na sikuwa nilidanganya, si ni ukweli? Unakuanga wapi?
Mama Brenda.
Murata tena ni sako.
Wewe umeniuliza Murata, nimekwambia Murata yenye anajua ni sako. Though ukiangalia hapo Warata ni wengi.
Hizo ni mambo za kuongea na marafiki zako, baada uongea mambo za development, hizo ni mambo za kuongea sasa.
Hiyo ni psychological development.
He?
Bro Shage?
Brother yangu. Au hata huyo.
Hebu angalia ama ni brother yake because
Because nini? Wewe unajua nani kwetu na unapatikananga nini? Mzee wa Garissa.
Mama Brenda, tunaangalia simu yako, sio kesi tuko nayo, tunaangalia simu yako.
Nakuita hey dear sis, ambia hey tu. Uko wapi leo? Akwambia niko nyumbani. Akakuuliza Gitonga alikuja? Akwambia huyo huonekana mara moja moja. Ako bado job Garissa. Gitonga ni nani?
Si ni mimi.
Oh, naitwa Gitonga.
Yeah.
Nikopeshe 70,000 kama uko nazo juu mambo yangu imekwama. Akamwambia wacha nione by the end of this month. Hizi ni message wewe ulikuwa ume
Ni za lini hizo message? Hizo message ni za lini?
70,000. Hizi zilikuwa za hizi ni za August. I will sort you on September. Okay. Akakwambia wow, it was nice. Kama hungenisaidia hiyo ruracio haingeendeka. Kwambia did you manage to pay the dowry? Kwambia of course we did and you missed it big time.
Kama amenidanganya atanitumia pesa na hata hakutuma.
Kwa nini hamkukuja na Gitonga?
Muangalie.
Sasa
Kwambia Gitonga was busy at work na mimi nilikuwa nimeshikana, nilikuwa na shughuli za soko.
unajua ulinipea short notice. Sasa ulikuwa na expect 2 weeks nitafanya nini?
Alafu he doesn't support me.
Hiyo hii upuzi yote umepatikana aje within that short notice?
He doesn't support me in anything. Nikimwambia mambo za familia huwa ananikwepa.
Nimedanganya. Nimedanganya. Wewe mwenye unangoja mapenzi.
Ngoja, ngoja, sio ngoja kwanza.
Si umpe simu ajisomee wewe mwenye unangoja mapenzi. Si umpe asome.
Ngoja tusikie, ngoja tusikie.
Usikie niko na mimba. Na usikie napelekeanga wanawake wa wenyewe, sijui wanaume wa wenyewe chakula.
Si utulie kusikize message. Ndio tunasikiza ama ni yeye tunasikiza?
Ulimtumia message ukamwambia ebu bro fanya haraka, anarudi December for the holiday. Refund me the money juu hata sijalipa mfanyikazi. Kwambia I will sort you in December.
Ati? We.
How much is it? Ukamwambia, alikuuliza how much is it, hata ukumbuki deni, hata ukumbuki deni yangu yote. Akwambia I remember it's 120. Ukamwambia sort me ndio nilipe mfanyikazi, amekuwa akinisumbua and if Baba Brenda knows this, it will be trouble in that home.
Hey.
Sijalipa mfanyikazi for almost 6 months. That is bro Shege.
Mama Brenda. Mama Brenda, nimekuita tena. Hujakuwa ukilipa mfanyikazi pesa yake ya mshahara?
At least niko na deni yake, sina mimba yake.
Hey, kumbe Godi venye alikuwa anasema ni ukweli. Haukumlipa pesa yake?
Sikumlipa, si aliniambia nimwekee pesa nimpe ikiwa pamoja, sijui aende kwao.
Oh, so pesa yangu ni ya kulipia watu wenyu ruracio.
Aliniambia nimsevie hiyo pesa sababu ya hajui kusave.
Natafutia brother yako bibi sasa, ni mimi namlipia bibi sasa.
Hata huu wako umeoza nini, usiniletee hata wewe.
But upatie huyu mfanyikazi pesa yake.
Godi aliniambia nimwekee pesa.
Aniaibisha huku.
Anaenda Busia sijui Januari.
Nimekutumia na kutumia hiyo pesa ama situmangi hiyo pesa?
Aliniambia nimwekee nimpe Januari. Januari imefika.
Akutumia umekuwa sako umwekee umekuwa banki yake.
Hajui na hananga hata sijui kaka kona kitambulisho.
Nataka kupitia message zake na hiyo Godi. Kumbe kuna kitu imekuwa ikiendelea hapa. Nimekuwa nikitumia pesa kila mwezi. Mbona upatii pesa yake?
Godi aliniambia nimwekee pesa.
Unamwekea kama nani?
Sababu yeye hajui kusave ningefanya.
Na mbona anaitisha pesa yake na hasira hivi?
Anaitisha na pesa yake na hasina naenda na huko. Hata yeye aliniambia atakosa ja pesa yake Januari. Januari imefika nikakosa kumpea pesa.
Kwani kuna kitu inaendelea between nyinyi na Godi?
Ni nini unaona za hakuna kitu yenye inaendelea ni wewe na Nyambura Godi.
Si nilikwambia wewe, si nilikwambia. Nikipata kuna kitu inaendelea hapa, hata hiyo bag yako utoki, utatoka hivyo venye ulikuja.
Ukaniambia.
Hata hiyo bag yako baby. Zinasema aje hizo message?
Amemsave kama driver. Hey boss, I need a holiday. I need a holiday beginning of next month. Hizi ni message za November.
November.
November. Alikuwa amekwambia?
Yako ameniambia mimi.
Kamwambia I will talk to Baba Brenda, we see whether unaweza patiwa that holiday. Mwambia.
Mama Brenda,
I'm having a lot of stress. Mwambia hivyo. What kind of a stress? Mbia Nyambura ananipea stress. I suspect that she might be pregnant again. Umemfanyia test? Nilifanya ikatoka negative. Kamwambia you can do for her another test. To ensure that she is not pregnant. Hizo ni message za kitambo, hizi ni za August.
Na hata sijui kwa nini hata yeye analeta upuzi kwa simu yangu, akakuuliza kama umemwekea bibi mimba tena.
nataka kujua mbona ulipi mshahara, upatieni mshahara ya wenyewe?
Aliniambia nimwekee, nimpe Januari.
Anakuwekea aje? Anakuwekea aje na amekuwa kitisha hapa na vurugu hapa?
Ni wewe umekuja kuvuruga Godi. Godi hakuwa na shida hata hakuwa aache kazi.
Yaani pesa na kutumia pesa ulipe wafanyikazi, hiyo pesa unachukua unapeleka kwenyu kulipia brother yako bibi.
What do you expect? Umzalishie bibi tena umwekee mimba tena. Ni nini ya kwetu unafanyanga wewe?
Eh?
Hizi ni za jana, wewe na Godi. Jana alimwambia I will stay home until all that pressure itulie. Wewe ukamwambia no need of staying at home. Everything can be solved, but ulifanya makosa kulala na Brenda. Wewe ukamwambia the only solution is you are both stupid and I will try to solve this matter. Mimi sitakufuta kazi, but whatever Baba Brenda says I will follow him, yet he's the head. Yeye akakwambia it's okay ma'am, I respect you and I respect that mmenilea.
Huyu anawalea na anawakula.
Mama Brenda, acha tusikize vile mlikuwa mnasema hapa.
Kwetu ni mbali and my mom depends on me. Dereva akakwambia hivyo. Kwambia I understand you Godi, even the time you came kwa kazi you told me about your story and nimekupea kazi like my own son. Akakwambia mom, I respect you but give me space nikae mbali na wewe. Imagine I have been summoned by the police na wanasema nafaa kupeleka my two phones. Kwani Godi ako na simu mbili? Ile ndogo mulika mwizi and hiyo smartphone. Wanasema nimeshtakiwa na mtu anaitwa Gitonga. Umeshtaki Godi?
Yes.
Umemshtaki juu ya nini?
Utakuja kujua hiyo. Hiyo ni kesi ingine different.
Okay. When the case becomes a DCI case, it becomes so difficult for me to address it. Ukamwambia just take it slow and everything shall be alright. Ma'am, mulimanage kuflash ile kitu. Ni nini mlikuwa mna flash?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show